Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kutoa taarifa fupi ya hii markaz au taasisi yetu ya Tarbiyatul Islamia ambayo iko Vanga, sub county ya Lungalunga, kaunti ya Kwale, katika nchi ya Kenya. Hii ni taasisi kongwe ambayo imeanzishwa mwaka 1997 kwa mkusanyiko wa vijana wachache ambao walikuja na harakati hizi za kuweza kuuhisha mwenendo mzima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo taasisi hii ilianza na kupitia changamoto mbalimbali, na wakaanza na madrasa ambayo wakati huo ilikuwa na wanafunzi 220 na walimu walikuwa ni watatu, na wakaenda katika changamoto katika hali hii mpaka kufikia hatua ikawa madrasa inasonga mbele na kuweza kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kuhifadhi Qur-an, na ndiposa wakaja wafadhili ambao wakaweza kudhamini walimu katika madrasa hii katika mwaka 2007 na kuweza kuichukua madrasa hii na kuweza kuwa chini ya mikono yao, ambao ni si wengine ni Mombasa Maize Miller ambao wako katika mji wa Mombasa, Kenya. Na wakaweza kudhamini mambo mbalimbali ya kuhusiana na elimu, vitabu, walimu na mpaka mitihani ya wanafunzi. Na tunawashukuru kwa hilo, Allah awalipe kila la kheri. Lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na wao vile vile wakaamua kuweza kupunguza baadhi ya madarisi zikawa ziko ambazo walikuwa wakizisimamia, na kusababisha moja katika madrasa ni hii madrasa yetu ya Tarbiyatul Islamia ambayo iko hapa Vanga, kwamba hivi sasa iko na wanafunzi 700 na ina viwango kuanzia raudha mpaka thanawia, na mpaka sasa iko na walimu 16. Kwa hiyo wakawa ni wenye kuachia mamlaka hayo na kuweza kuwaachia wazazi na komiti ya madrasa hiyo ambayo imebeba mzigo mzito wa kuweza kuibeba madrasa hii. Kwa hiyo komiti wanajitahidi kuhangaika hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata misaada mbalimbali ya kuweza kuisaidia na kuihami madrasa hii ili waweze watoto kusoma na kuendelea kama kawaida, waendelee kusoma kabla na baada ya kudhaminiwa na Mombasa Maize Miller. Kwa hiyo tunaombea kwa Allah Mombasa Maize Miller kwa juhudi zao walizozifanya, awalipe Allah malipo yao na awajalie katika hasanati ya mizani zao siku ya Kiyama. Na vile vile kwa wewe ambao unaangalia klipu hii na mwingine yoyote ulimwenguni, anao nafasi ya kuweza kuisaidia madrasa hii kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba vijana wa Vanga wanakuwa ni wenye kupata elimu, sababu haichukui vijana wa Vanga tu, ni madrasa kubwa ambayo inachukua vijana wa sehemu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ikiwa imefutiwa ufadhili, ni kwamba bado tunaendelea, kwa sababu dawa ni yenye kuendelea mpaka kusimama kiyama. Kwa yule ambaye atatoa juhudi yake kwa hali na mali kuisaidia, basi itakuwa amefanya sadaka tujaria yake na itakuwa iko katika mizani ya hasanati zake siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunatoa mwito huu wa kuweza kujitolea kuisimamia dini hii kama walivyokuwa ni wenye kuisimamia wema waliotangulia mpaka ikatufikia. Kwa hiyo tuweze kuisaidia madrasa hii na markazi hii ya tarbia iweze kusimama na kuweza kutekeleza malengo yake ya kidawa ambayo ndiyo ruwaza kubwa ambayo iko na madrasa hii au markazi hii ya Tarbiyatul Islamia. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq.